Mkato. Roho Mtakatifu si tu mfariji mkato, bali pia anafanya kazi ya kuandika sheria ya Mungu ndani ya mioyo ya watu.
Kweli kabisa. Na leo kwako anaandika.
Amina.
Na leo kwako anaandika.
Amina.
Haleluya. Leo kwako lazima aandike. Haleluya. Kwa sababu muda utatimia kwenda kupokea Roho Mtakatifu. Hebu weke moyo wako mkao wa kupokea. Weke moyo wako mkao wa kupokea. Muda si mrefu upepo utajaa ndani ya hema hili. Muda si mrefu uweza wa Roho Mtakatifu unaenda kuanguka sasa. Unaenda kujazwa kila moja sasa. Weka moyo wako vizuri. Usikubali mwenzako akusemeshe. Usikubali mwenzako akutikise. Ninapozungumza na wewe, naiona nguvu imemwagika hapa. Ninapoendelea kuongea na wewe, naona sheria inaandikwa ndani ya moyo wako. Hata kama usemi amina, naona sheria inaandikwa ndani ya moyo wako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaenda kujazwa sheria ndani ya moyo wako. Hebu kaa vizuri, usikubali wa pembeni ya kutikise tikise, usikubali wa pembeni ya kusumbue sumbue. Kaa kwa utulivu kabisa. Twende.